Mbarikiwa Mwakipesile bwana amemwagia sifa Paul Makonda kutokana na utendaji wake. Yaani Mbarikiwa bwana ndo nimemuona kwa mara ya kumsifia kiongozi. So bana, hii ni kutokana na juhudi za Makonda, lakini hebu msikilize vizuri Mbarikiwa akiweza kumsifia Paul Makonda kutokana na misimamo yake.
Hata wale watakaojua nimeshindwa watajua nilikuwa naelekea kuweza. Jana wamegoma pale Arusha wa machinga, sio wamepelekwa, wameondolewa barabarani kupelekwa kwenye soko ambalo haina miundombinu. Pamoja na kwamba mkuu wa mkoa ni Makonda ambaye ndo angemlaumu kwamba pengine ndo aliyewatuma hawa, lakini wako pale pale Arusha wanaimba tunamtaka Makonda, tunamtaka Makonda, Makonda. Yani ujue hata lile ambalo linaweza likaonekana ni yeye amesababisha lifanyike baya, watu sasa wana imani kwamba hana baya, hana baya. Asikwambie mtu Arusha watu wameacha kulia, wanalia kuliko. Kumbuka wakati wa Magufuli tulipokuwa nasema pengine anapigania watu wasionewe, ndio kipindi watu wamefungwa kwa mikesi ya madawa ya kulevya usipime, wamefungwa watu kwa mikesi ya ubakaji usipime. Ndio kipindi ambacho hata unaposikia watu waliuawa, kila aliyepata nafasi ya kuminya na kuficha sawa sawa aliminya na kuficha sawa sawa. Kwa hiyo Arusha hiyo inaona ni kama Makonda, kila anayeumizwa anaenda kushtaki, atashtaki tu wakiminyana hawa wauza mboga na wale walio chini yake pale, akiminywa na aliye juu anaangalia kwingine, kama alivyoangalia kwingine mabango yenu. But somehow unaona linajaribu kuangalia nilichotakiwa kufanya. Linateuliwa kuwa mwenezi wa CCM, utafikiri imewahi kuwa mwenezi mara 10 yake. Linaingia na mikakati yake na mipango yake na namna zake ambazo hajawahi tokea mwenezi wa kusimamia vile. Ile yenyewe inasema popote mlango wote nao upata utakuwa mlango wa hatua 5 kuelekea ukombozi wa kweli wa jamii. Limepata ukuu wa mkoa, hajatokea mkuu wa mkoa kama Makonda tangu nchi hii kuumbwa. Haumtaki unamtaka, mimi ndo nilivyo. Huo ndo ukweli. Kwa sababu Makonda hapiganii ukuu wa mkoa, Makonda anapigania hatima ambayo anaiona ndio anatakia ije itokee kwenye maisha yake. Na kwenye majaribio yote anayofanya Makonda yana kifo nje nje, yana hatari ya kupoteza cheo chake na nafasi yake nje nje. Lakini anasema kwani kuna itakufaidia nini kuishi wakati kuna watu wataendelea kuteseka milele? Ni afadhali ufe usiendelee kuyaona machafu haya. Hao ndio watu wenye mbegu za ukombozi. Anasema heri siku moja langoni pa Mungu kuliko siku 1000 kwenye nyumba ya waovu. Wale ndio watu ambao hata asemi Bwana asifiwe kama wewe, ila ameokoka kuliko wewe. Wale ndio watu hata kama sio Pentecost kuliko wewe, nataka nikwambie wale ni wacha Mungu na watakatifu kuliko wewe. Usipoelewa na ukajua Mungu hayuko, jua ubinadamu huko. Wewe hapo ulipo ni binadamu. Ukikanyagwa unavyojisikia ndivyo anavyojisikia mwingine. Ukionewa unavyojisikia ndivyo anavyojisikia mwingine. Lazima ufike mahala unavyo usichotaka utendewe wewe, upigane mtu mwingine asitendewe. Hiyo ni moja ya ucha Mungu.